Yes, ipo Vikindu Malela, na watangazia viwanja vinauzwa bei shilingi 500,000. Ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40. Unaona mazingira kama hayo, gari inafika. Tukizungumzia gari inafika, gari kama hii hapo unaiona, majumba majirani kama wote, sehemu ipo vizuri kabisa, bei shilingi 500,000. Ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40, kutoka Vikindu stendi mpaka Malela bajaji shilingi 1,000. Ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40, bei shilingi 500,000. Kama unavyoona mji, eneo lizungukwa na mji, barabara pana za mtaa. Kama mnavyoona ndugu wadau, viwanja vyetu vipo tambarare kabisa, havina mabonde, havina slope, ardhi yake haikai maji. Kama mnavyoona, huduma za kijamii haziko mbali na hapa, kama shule ya msingi, shule ya sekondari haiko mbali, zahanati, ofisi ya kitongoji au ofisi ya serikali ya mtaa. Eneo lizungukwa na majumba kama mnavyoona. Bei shilingi 500,000, ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40. Ndugu mdau, njoo ujipatie viwanja vilivyokuwa tambarare. Viwanja vyetu kuanzia viwili na kuendelea unapata hadi viwanja 20 ukihitaji unapata kwa pamoja, na kila kiwanja kinaangalia barabara ya mtaa, gari inafika mpaka hapo. Ndugu mdau, karibu uje kujipatia viwanja vilivyokuwa tambarare. Kama mnavyoona, mteja kwetu mfalme. Ni cheki kwa namba 0714 97 92 88, 0714 97 92 88, au ni cheki kwenye akaunti yangu ya YouTube Dalali Mlanzi, ukiandika umenipata. Ukiandika TikTok Dalali Mlanzi umenipata. Ndugu mdau, wawe uje kujipatia viwanja vilivyokuwa tambarare na majirani wapo tayari washaekeza. Karibuni sana majirani kama wote. Barabara zake pana za mtaa kama mnazoziona, gari mbili zinapishana bila shida kama mnavyoona ndugu wadau. Makazi ya watu yapo. Eneo ni hapo, barabara kubwa za mtaa kama mnavyoona. Viwanja vyetu bei rahisi, shilingi 500,000 tu, sawa na bure. Ndugu mdau, njoo wahi kama mnavyoona viwanja vipo tambarare kabisa. Majumba kama yote kama mnavyoona, majumba kama yote.